Jamii yetu ya Omogusii na jamii yetu ya Maasai tumeishi kwa amani kwa hiyo miaka yote, na sisi hatukuandikia Mungu barua ya kwamba mimi nizaliwe Mkisii, wewe uzaliwe Maasai, wewe uzaliwe namna hii. Mungu tu ndiye anaamua nani anakuwa nini, nani anakuwa sehemu gani. Hatuna control. Kwa sababu saa zingine hata Mungu ni wa ajabu. Unajua nyinyi mkizungumza, mimi nimekaa pamoja na nyinyi. Hata nyinyi najua mmekaa pamoja na Wakisii. Tukizungumza mnashindwa wanaongea nini. Hata mimi nikiwa huko, kwa sababu huko kwetu pia tuko na Wamasai. Mkizungumza mnauliza, ai, hao wanazungumza ama wanatafuta mahindi? Sasa unajua hujui hiyo lugha vizuri. Na nyinyi mkisikia tukizungumza na nyinyi mnafikiria namna hiyo. Hiyo ndio maajabu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu. And let me tell you, we are all blessed differently. That is why unaona sehemu hii tumebarikiwa tofauti. Hapa vile umeona mmesema kwamba watoto wetu wanasoma kule sehemu ya Kisii. Na mimi nakuahidi Mheshimiwa Sunkuli na kila kiongozi hapo hapa, ukitaka watoto wako wapite vizuri vizuri zaidi, make sure wanaendelea kusoma shule za Kisii kwa sababu watapita huko. Yeye ndiye amesema watoto wanapita vizuri Kisii. Kwa hivyo endelea namna hiyo, ndio shule ziendelee kuinuka. Kwa hivyo leo tumekuja maneno ya amani na tunawashukuru kwa heshima kubwa watu wa sehemu hii kwa kudumisha amani kwa hii siku ambazo tangu viongozi wengine walipokuja hapa mumeendelea kudumisha amani na tunawashukuru sana. Leo tumekuja tu kuwashukuru na ingine kuombeana msamaha. Sasa kwa niaba ya wale viongozi wote kutoka sehemu ya Kisii, viongozi wa wananchi wa Maasai na viongozi wa Maasai, mahali kidogo tumekosania, tunaomba tusameheane ndio tuweze kuendelea mbele. Sisi tunawaomba msamaha na nyinyi tunaomba mtusamehe, na sisi tunawasamehea. Lakini vile tunaposameheana pia tukumbuke
Hatutaki hata kamwe.
Masuala ya usalama na security, ningependa siku ya leo. Karibu Pastor. Basi asante Pastor Koros kwa maombi. Yango ni market ambayo iko mpaka wa ni mahali ambao ni mchanganyiko, ni mseto. Tuko na jamii ya Masai na jamii pia ya Wakisii. Tuendelea kutambua waje kabisa, na wao pia wamefanya kazi na wale walinzi wa usalama kuhakikisha ya amani. Tafadhali DJ, utuwekee nyimbo ambayo inaleta mambo ya nini, kuhubiri mambo ya amani.
Majina naitwa Migos Ogamba Julius, Cabinet Minister wa Education. Wakati nilisikia kwamba kumekuwa na tatizo hapa, niliongea na mwenzangu Murkomen nikamwambia tatizo kama hili likifanyika, wale watu ambao wanaumia zaidi ni watoto, kwa sababu watoto wetu wako katika shule kwa pande hii na pande hii. Kwa hivyo vita ikitokea, vita yoyote ya jamii inaleta shida kwa watoto. Nikamwambia lazima tutafute njia tufike hapa, tushirikiane na community yote ya pande zote mbili, ili tuweze kuanzisha mpango ya kumake sure kwamba ile amani ambayo imedumu hapa kwa miaka 20 na zaidi isipotee, isipotee jameni. Na akakubali, ndio sababu leo umeona tuko hapa pamoja kushirikiana na nyinyi. Ndugu zanguni, bila amani hakuna maendeleo yoyote inaweza kuendelea katika jamii yoyote ama katika nchi yoyote. Kwa hivyo ni jukumu yetu wote, viongozi, wananchi, ile timu inafanya kazi katika security, kuensure kwamba tumedumisha amani kila siku, kila wakati. Na nafurahi sana kwamba mmeketi pamoja, mkaongea, mlisuluhisha kusuluhisha ile matatizo ambayo ilikuwa ng'ombe zikarudi, ili amani ile ikarudi. Nawashukuru sana kwa kufanya hayo. Sisi kama serikali tumekubali kwamba tutafanya kazi pamoja kama all government approach, ndio tusaidiane, ndio watu wetu wapate maendeleo, ndio watu wetu wapate kuendelea.
Tumekaa pamoja na Wakisii hapa, akina Masore hapa, tukienda kwa mguu bila kujua ya kwamba huyu ni Mkisii ama ni Masai. Maisha ya Masai hapa Kilgoris inategemea kabisa jamii ya Kikisii. Ukienda Kilgoris town, biashara ile ambayo inafanyika haingefanyika kati ya Wamasai peke yao. Wakisii ni sehemu kubwa katika hapo, na nimekuja na jamii ya Wakisii ambao wanaishi Kilgoris, bado nitawaonyesha kule. Tumefanya mkutano wa town yetu ya Kilgoris, tukasema hiyo kelele ya mpaka isifike ndani ya Kilgoris town, kwa sababu sisi tunataka kufanya area ambayo iko na amani. Mimi nimeangalia kabisa hapa kuna vitu vichache sana ambayo Mkisii anaweza kugombana na Masai. Zamani tulikuwa tunagombania shamba, bado iko hiyo maneno. Watoto wetu wanasoma hapa Kisii, sijui wale Minister of Education, sijui kwa nini watoto wetu wanapenda kwenda Kisii, na inaonekana wakienda huko wanapita sana. Na ukiangalia asubuhi ile pikipiki inatoka hapa Kiango kwenda huko Kilgoris, ni pikipiki nyingi ya watu wa Kisii ambao wanaenda kutengeneza mali katika Kilgoris. Ukienda Magena saa hii, hao wazee wakitaka kustarehe wanaenda kustarehe kule Magena. Ukienda Nyangoso, hata Nyangoso imejengwa mahoteli na sio Wakisii wanaingia, ni Wamasai. Hata sisi tukiwa kule Kilgoris, maisha yetu, ukifungua hoteli bila Mkisii hakuna kitu unafanya. Na ile maneno ambayo tunataka kuua leo ni kusengenyana, kwa sababu kwa siasa iko masengenyo mingi. One of the things
Mnakaa kwa usalama. Kwanza kabisa ningependa kusema asanteni sana kwa kuitikia mwito wetu kwa kuitisha mkutano huu wa hadhara ya kuongelelea mambo ya amani. Wakati mambo hii ilipotokea wiki iliyopita, nilisikitishwa sana kuona kwamba sehemu kama hii ambayo iko na rutuba, ambao watu wameoana wanaishi pamoja, ambayo Mungu amebariki na mvua na akabariki na watu wenye wako na afya, ya kwamba ati wananchi wanapikana wenyewe kwa wenyewe. Nchi yetu saa hii Shida kubwa ya usalama ni kupambana na majangili ambao wanaiba, ni wizi wa ng'ombe na kuua watu ambao tunasema ni bandit. Hiyo iko kwa kona ile ya Kenya ambayo imewachwa nyuma kwa miaka mingi, kwa semi-arid and arid areas, na watu wengi huko wako na mabunduki kwa sababu walipatwa na mambo ya ujangili, na ile boda ya Kenya ya upande wa juu huko ambayo imefunguka ikiingia Somalia, Ethiopia na South Sudan ambayo iko na shida. Kusikia kwamba nyinyi watu ambao ni jamii, watu marafiki, watu neighbors ambao wanafanya kazi pamoja, watu wanajiita Wakristo na wanaishi kwa nyumba, wanaenda shule moja, wameoana, kwamba mnafukuzana hapa na mishale. It was very disheartening. Nilisikitika sana. Nilikuwa siku hiyo huko Lodwar nikipambana na border problems huko Todonyang, nikasikia kwamba ati shida imetokea kwa sehemu hii. Nilisikitishwa sana, lakini nilipopata habari kwamba mlikutana Jumatatu, mkaketi chini pamoja, ikiwa pamoja na gavana wetu wawili wa kaunti ya Narok na kaunti ya Kisii, ikiwa pamoja na Mheshimiwa Obadia hapa ambaye tulikuwa schoolmate pamoja na yeye na wengine wengi hapa, mkakaa pamoja. Nilitaka nikuje nihakikishe kwamba nyinyi mmekubaliana kwamba mtaishi kwa amani. Hiyo mambo ni ukweli ama ni uongo? Na ninataka tuseme leo kwa sauti ya juu, kwa sababu hii baraza sio ya ile ya kawaida, ile ya siasa. Kazi yenye nyinyi mmenipatia kupitia kupigia kura rais, ndio akanipatia kazi kuwa waziri wa usalama. Sio kazi ya kisiasa, sio ile ya kawaida ya kucheka na kucheza. Hii ni maisha ya watu, na kila wakati nikipata ripoti kwamba watu wameuana, watu wameumizana, inaniumiza, hata sina usingizi. Na kwa hivyo nimekuja kuuliza watu wa Kisii County na watu wa Narok County, watu wa Transmara na hao watu wa Kilgoris na nyinyi watu wa Borabu, nyinyi mmekubaliana kufanya amani kwa pamoja? Hebu semeni kwa sauti ya kuu, mmekubaliana kuishi kwa amani? Basi hiyo ndio imenileta hapa. Wakati mambo haya yalitokea, tulipata nafasi kuongea na tukaketi chini na viongozi tukiwa huko Nairobi, tukiwa na Mheshimiwa Sunkuli na Mheshimiwa Obadia hapa na hao wengine wote wakiwa pamoja. Wacha niwaulize nyinyi, sijui kama nyinyi mnajua, sisi tukiwa huko Nairobi na hawa viongozi wakiwa bunge, hawa ni watu moja namna hii, wanakula meza moja, watoto yao wanaenda shule za juu huko Nairobi, hawa wanaishi pamoja, na vile wameonyesha hiyo mpango ya kuishi pamoja, tungependa kuona watu wetu wanaketi na kuishi pamoja. Hata kama mwizi ameenda watu wa Kisii, mwizi ni mwizi. Tukiona namna hiyo, tutawacha uhasama ya kupigana kijamii. Na sisi kwa upande ya security tumekubaliana kwamba mtu yoyote mwenye anaiba haitoshi kurudisha ng'ombe. Turudishe ng'ombe, lakini tutoe mwizi ni nani, ashikwe na apelekwe kotini. Mnakubaliana mimi hapo? Kama tutaendelea na hii kazi yenye kila wakati ati mtu anaambiwa ati mwizi ng'ombe imerudishwa, basi kaeni kwa amani, huyo mwizi atakuwa anatupatia gharama kila wakati, anakuja kuiba hapa, watu wanaenda kutafuta, wanaenda na yeye alipi pesa yote. We want to cooperate kwa pande zote mbili, tutoe uwezi kutoka katikati. Na I have told IG kwamba DIG mwenye wako hapa Msalang'ati, you need to up your game. DCI officer mwenye wako hapa na wale ambao wa security wako hapa, they must arrest those thieves, kwamba security inapeanwa na serikali. Nasikia kuna vijana wengine wanajiweka pamoja, ati waweke kwa group waseme toeni kitu kidogo kidogo ndio tuwachunge nyinyi. Tunajua kweli kuna shida ya kazi, lakini hata kama kuna shida ya kazi, hatutaki hiyo ipeleke vijana wetu waingie kwa mambo ya ujangili na mambo ya goons na mambo ya gangs. I have also firm instructions to the Deputy Inspector General of Police here and the security team in both Nyanza and Rift Valley.
To make sure that there are no criminal gangs that are operating and terrorizing wananchi in the name of providing security. All those gangs on both sides of the border must be dismantled forthwith. Nyinyi ni wapenda Mungu. Si hii dunia ni ya SDA na Catholic na AIC na makanisa mengine. Kama nyinyi wote mnapenda Mungu hapa, ninawaomba kwa heshima, msikubali mambo ya kuweka gangs kwa sehemu hii, ati kila mtu ako na askari yake, askari yake, askari yake. We will not allow that. Nimeambiwa pia kuna madawa ya kulevya huko na pombe haramu. Niliona Suguri akisema hii ya pombe hajasikia. Mimi sijasema ile pombe ingine mzuri yenye iko kwa baa huko, hiyo sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya pasta kuhubiria wenye wanaenda hapo. Kazi yangu ni kupambana na pombe haramu ile yenye inauzwa kwa sachets, iko na ethanol ile mbaya, inaua watoto wetu. Familia nyingi zinaumia, na yenye inaniumiza zaidi ni kwamba wale wanauza madawa kwa hapa sasa imepatikana kwamba asilimia kubwa imeingia kwa mashule na macolleges na universities, and we are losing very young generation. Again, we will make sure that we get rid of this by ensuring that we do security operation, we arrest those who are selling drugs, and they must be taken to court and must be removed from the society that we live here. Serikali inajali mambo ya security. Procurement inaendelea karibu ishe kwa treasury ya kulease another 5,000 vehicles, na hiyo itakuwa distributed kwa Kenya mzima. Mimi nataka niombe subira kwa upande wenu waheshimiwa, tufike hiyo mwezi wa 4 5 ikuwe delivered. Nitahakikisha kwamba ya sehemu hii imefika kwa pande zote ya kaunti hizi mbili. Hizo magari zitafika isaidie watu wetu. Kwa hivyo nawapenda, nimekuja hapa kusema amani, amani, amani. Mnasema amani dumu. Kutoka leo imedumu, imekwisha, imekwisha. Wako wale wazee wa Masai na wa Kisii wakuja hapa. Amani, amani, mnasema amani idumu, si ndio? Na wazee waseme wakishikana mkono. Haya, na inue mkono juu, si ndio? Haya, amani, amani. Mnarudia amani idumu, amani idumu. Haya, amani, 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 amani.
Amani katika Biblia, kuna kifungu cha Biblia kinasema blessed are the peacemakers because they shall be called children of God. Na security yoyote itakayokuweko kwa huu uwanja haiwezi kutatua swala la amani kama sisi kama jamii ya Wamasai na Wakisii katika vitendo vyetu na nyoyo zetu hatujaamua kuweka amani. Ukweli ama uongo? Kwa hivyo ningependa kuwapongeza sana wananchi wa sehemu ya Bomachoge Borabu na wananchi wa sehemu ya Kilgoris kwa namna ambayo mmekubaliana kwa kauli moja kwamba tusitishe mapigano, tuweke amani. Jipigie makofi tafadhali. Wale border committee, one of the border committee chairman ameonyesha kwamba kuna an outstanding issue of cows that have not been returned. Kuna mama pia pale alikuwa anaitwa Gladys, pia alisema kwamba kunaonekana kuna fugo mmoja na mbili ambao haijarudishwa. So mimi ningependa kuomba zile border committees na pamoja na machifu wetu tena warejelee lile swala, tuangalie ni namna gani ambayo mifugo hiyo ambayo haijarudishwa inaweza kutatuliwa.
Wale watu ambao hupatwa na shida mingi wakati kuna insecurity ni sisi wakina mama, na sisi kama wawakilishi wenu tunajua hivyo. Nataka kuambia watu wetu wa Kisii na Wamasai, unajua mimi mwenyewe ukiniona nikisimama hapa, ukikata damu yangu mimi ni moi kwa wao watu. Mama yangu mwenyewe alikuja akachukuliwa na Wamorani wakiwa wakitembea baba zangu, na wakachukua mama wakaenda akaolewa na babangu, ndio huyu msichana akapatikana ambaye ni mama kaunti wa Narok County. Kuna Wakisii wengi sana wasichana ambao wameolewa kule Kilgoris na Transmara na hata huko Narok County ambaye mimi nawakilisha. Sasa vita kama hii ikitokea, Unataka kuambia Mama Rebecca Tonkei yule ambaye amezaliwa na msichana Mkisii aende wapi? Sisi tumedumisha amani miaka mingi. Nataka kuambia watu wetu, tafadhali tuendelee na amani, kwa sababu katika amani yetu kutakuwa na mambo mengi ya maendeleo, kutakuwa na mambo mengi ya watu kuwasiliana pamoja, na watu watakuja katika familia zetu tofauti kuishi pale. Unasikia kwamba watoto wetu wanasomea upande huo wa upande wa Kisii na wenu wanakuja kufanya kazi, na hii miwa ambayo imepandwa hapa ni ya Wakisii. Sasa sisi tukipigana hii maendeleo yote tutapeleka wapi? Kwa hivyo mambo ya utengamano, hatuwezi kukubali watu kuja kututenganisha. Kama kuna wezi wawili ama watatu, and we don't operate in the law of the jungle. Kuna sheria ambayo iliwekwa hata na wazee wa amani hapa. Hao wazee walisema mwizi akiiba ng'ombe kutoka kule Kisii, ikifika kwa mpaka, ukifuata ifike hapo, simama hapo. Hao wazee wa upande hii wachukue, na ikifika upande huu, wakifika pale, kwa sababu kuna sheria.